Unampenda Mtume basi mfuate. Jamani, hapa nachagua yoyote, hata safu ya mbele hapa nachagua. Kule nyuma bana amenipa ahadi, leo nyinyi nenepeni kweni na raha, soleni Mtume. Tuje mtu mwingine atueleze alama ya ukweli ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka yangu Chwaya nadhani yupo hapa. Ha? Nimekula kimbwaju. Yupo? Ah, yupo. Basi Sheikh Suleiman, hebu endeleza.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahmaduka rabbi ala ma akmalta lana min din wa atmamta alaina min ni'ma wa radita lana min islam. Wa usalli wa usallim ala khairi khalqik Sayyidina Muhammadin rahmatillahi lil alamin wa miskil khitami lisairil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yaqulu al-haqqu subhanahu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada, kwamba yoyote yule ambaye anayetaraji kukutana na Mola wake basi afanye matendo mema na wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu na kitu chochote. Ndo akasema al-arifin, wale ambao wana ilmu ya ndani kabisa, ilmu ambayo ni ilmu alhaqiqi, kwamba waljannatu ahada, kwamba na pepo pia ni mojawapo, kwa sababu al-ubudia, kuwa mtumwa kwa ajili ya Mungu, al-ubudia ndo asasi ya dini, ndio msingi wa dini. Lakini hii al-ubudia, yani kuwa mtumwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatengenezwa au inaundwa na nguzo kuu mbili, ambao ni kamali almahabba wa kamalu taati walinqiyad, ni ule ukamilifu wa mapenzi na ukamilifu wa kufuata. Yule ambaye ana mapenzi bila ya kufuata haitwi ni abid, na yule ambaye anafuata bila ya mapenzi pia haitwi ni abid. Ndo mtu anaweza akajiuliza kwamba vipi mtu anaweza akafuata na hali ya kuwa hana mapenzi? Ndiyo, si Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa anfusakum ahlikum nara, kwamba zikingeni nafsi zenu na moto na watu wenu na moto. Kwa kuna mtu ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuogopa moto, na kuna ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutaraji pepo, hana mahaba. Ndo akasema Rabiatul Adawiya Al-Arifa, kulluhum yaabuduna min khawfi nari wa yarawna an-najata hadhan jazila au bi an yaskunu al-jinana fayahdhaw biqusurin wa yashrabu salsabila laisa li fil jinani wan naru hadhun ana la abtaghi bihubbi badila, kwamba kulluhum yaabuduna min khawfi nari, wote wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuogopa moto. Au bi an yaskunu aljinana fayahdhaw biqusuri wa yashrabu salsabila, au ili waipate pepo na wakanywa katika salsabila. Laisa li fil nari, laisa li fil jannati wan nari hadhun ana la abtaghi bihubbi badila.
Sallu ala nabi.
Mimi kwangu moto na pepo, mimi kwangu kuipata pepo si hadhi, Au kuokoka na moto kwangu si hadhi. Ana la abtaghi bihubbi badila, mimi ninamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu anastahiki kuabudiwa. Na ndo hata katika maneno yake Rabiatul Adawiya alisema, ya Rabbi in kana aabuduka khawfan min narik, ikiwa mimi ninakuabudu kwa sababu ya kuogopa moto wako, faadkhilni fiha, niingize katika huo moto. Wa in kana aabuduka tama'an min jannatik, na nikiwa nakuabudu kwa sababu ya kuitaka pepo yako, faharimni minha, ninyime hiyo pepo. Walakin aabuduka liannaka tastahiqu an tu'bada, lakini nakuabudu wewe kwa sababu unastahiki kuabudiwa. Kwa daraja zote za mapenzi zinatakiwa ziwe kwa Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, ziwe kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo anastahiki kupendwa. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi awliya walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Manake ikiwa haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujaa katika moyo wako, basi awe ndo anayependeza zaidi kuliko kitu chochote. Na hili ndilo ambalo alilikamilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye ambaye alikamilisha ile haka al-ubudia, na ndio maana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapata daraja ya mwisho kabisa katika mahaba, kwa sababu mahaba, mapenzi yana daraja nyingi. Moja katika daraja ya kwanza ya mapenzi ni al-irada au al-hawa, kukiona kitu kakitamani, baada ya kukiona kinakuwa hakipo katika akili yako, hiyo ni al-hawa. Lakini ikiwa bado kinadumu katika akili yako ni al-ilaka, litaalluqil mahbubi, litaalluqil muhibbi bil mahbubi, kwa kule kufungamana mpenzi pamoja na kile anachokipenda. Ndio yule mmoja akasema, khataratu dhikrika tastathiru mawaddati fa uhisu minha fil fuadi dabiba, kwamba vipindi vya kukukumbuka vinazidisha mapenzi yangu kwako mpaka nahisi upo katika moyo wangu unapitapita. Basi mwenye kupitapita awe ni Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha daraja ya tatu ni aswababa, kasibabil ma'i min alin ila asfal, kama vile kumiminika maji kutoka juu kwenda chini. Ko yale mapenzi yanatoka katika moyo yanaenda yanamiminika katika viungo. Ndo pale anapotajwa mahbubi au unapomuona mahbubi, viungo vinapata baridi, vinapooza. Sasa iwe ni Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo yule shairi akasema, la wudhu li ila fihi sababatun fakaanna a'dha'i khuliqna quluba, hakuna kiungo chochote katika moyo wangu isipokuwa mna ndani yake mapenzi, kana kwamba viungo navyo vimeumbwa kuwa ni moyo. Aswababa. Sasa mapenzi yakifikia hatua hii kwa mwanadamu kwamba wewe umempenda Laila au Fatima, ni kama vile anavyosema Ibn Athaillah Sakandar, ma uhibbu shay'an illa kuntu abdallah, sikukikipenda kitu isipokuwa nilikuwa mtumwa. Wa huwa la yuhibbu an yakuna lighairihi abada, na hali ya kuwa hicho kitu hakipendi kuwa kwa mwingine ni mtumwa. Lakini unatakiwa umpende Al-Haqu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unavyompenda Al-Haqu ndivyo ambavyo anavyokupenda. Unavyokuwa mtumwa kwa Mwenyezi Mungu, unapozidi kuwa mtumwa kwa Mwenyezi Mungu ndivyo unavyozidi kuchukua kheri kutoka kwake. Ndio maana akasema yule ashair, hasbu nafsi izan bi anni abdun yatafi bi bila mawaida rabbu huwa fi qudusihi la azi walakin ana alkamata wa aina uhibbu. Tosha ya nafsi yangu ni kwamba mimi ni mja, yahtafi bi bila mawaida rabbu, ananikaribisha bila ya ahadi Mola wangu. Huwa fi qudusihi la azi, yeye yupo katika utakatifu wake mtukufu. Walakin ana alkamata wa aina uhibbu, lakini mimi ninakutana naye na ninazungumza naye wakati wote ninaotaka. Tazama, unapotaka kukutana na rais, kwanza lazima uwe na appointment maalum, uwe na ahadi maalum, na mpaka kufika kwake utakutana na vikwazo mpaka ufike, masekretari, walinzi, wahlum magara. Lakini Mungu unakutana naye popote unapotaka. Wama bikum min ni'mati famin Allah, na neema zote hizi unazoziona katika ulimwengu sababu ni Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi asiwe huyu ni mwenye kupendeza katika huu ulimwengu kuliko yoyote? Daraja zote zile za mapenzi. Kisha ni alwidad, ambayo ndio ikatokana na jina hilo alwadud.
Kisha ni ashaghaf, kama vile ilivyokuwa kwa Majununu Laila, yalimgubika mapenzi mpaka akawa na ubusu ukuta, akawa anasema ma hubbu diyari shaghaf na kalbi walakin hubbu man sakana diyara, kwa sababu ya kumpenda Leila. Kisha atatayum, unapenda mpaka unapatwa na wazimu, hujui nini lengo. Mfano mzuri ni huyu Majununu Laila alipoachanishwa pamoja na Laila, kwa sababu Waarabu ilikuwa anapoanzisha mtu mahusiano bila kufata utaratibu, basi ni haramu kwake kumwoa. Sasa huyu Kais wakati ambapo alipoachishwa na Leila alikuwa akiugua, akipatwa na maradhi, hawezi kula kwa sababu ya Leila. Sasa baba yake akasema, bwana, nitakupeleka mpaka katika Alkaba, kisha ukifika ikumbatie ile Alkaba na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupone maradhi yako. Tazama alichokisema alipofika katika Alkaba, akasema Allahumma zidni lailan hubban wa biha kalafan wala tunsini dhikraha abada, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nizidishie kwa Leila mapenzi na wala usisahaulishe yeye milele, mwanamke ambaye hanufaiki naye. Ndio hiyo wa ma ahabtu shay'an illa kuntu abdallah, sikukipenda kitu isipokuwa nilikuwa ni mtumwa kwake, na aliyakuwa hicho kitu akipendi kuwa mtumwa kwa ajili ya mtu mwingine. Lakini kul ma kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ukimpenda Mungu naye anakupenda. Sasa huyu Mungu ndo anayestahiki kupendwa, kwa sababu yeye mwenyewe anasema katika hadithi al-Qudus, ana laka muhibbun fabihaqi alayya kulli muhibba, basi kwa haki yangu kuwa kwangu mimi ni mpenzi kwa sababu ya kule kukupenda, kwa sababu jubilatil qulub, mapenzi japokuwa ni jambo ambalo linamchukua tu mtu ghafla, lakini la sababu. Na ndio maana Mtume swalla sallam akasema jubilatil qulub ala hubbi man ahsana wa bughdhi man asaa. Umeumbwa moyo juu ya kumpenda yule anayefanyia wema na kumchukia naye. Wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha masakumudh dhurru fa ilaihi taj'arun. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuwekea ladha katika chakula, kwa sababu kuna wakati chakula ukioni ladha, na huyo huyo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amejaza hanani na rahma na mapenzi katika kifua cha mama yako, kwa sababu ni wakina mama wangapi wanaua watoto wao. Na huyo huyo Mwenyezi Mungu ambaye amejaza mapenzi na huruma katika moyo wa baba yako, ni mababa wangapi ambao hawalei watoto wao? Wama bikum min ni'mati famin Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anastahili kupendwa. Kisha daraja nyingine ni at-ta'abbudu, ambao ni kuwa mtumwa. Sasa uelewi sasa huu utumwa kuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha daraja ya mwisho ni al-khulla, ambayo hii al-khulla ni wasfun ala khalilain, ni wasfu juu ya makhalili wawili, ambaye ni Sayyidina Ibrahim, watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Kisha mwingine ni bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau kuntu muttakhidha min ahli al-ardhi khalila latakhadhtu Aba Bakar, lau ningelikuwa mimi ni mwenye kufanya katika watu wa ardhi kipenzi khalila, rafiki wa ndani kabisa, basi ningemfanya Abu Bakar. Walakinna sahibakum khalilur rahman, lakini huyu mwenzenu ambaye ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khalilur rahman, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo amevuka katika makamul khulla, manake amemzidi Ibrahim, Sayyidina Ibrahim. Tazama ile karam aliyofanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardhi waliyakuna minal muqinin, kwamba kama hivyo tunamwonyesha Ibrahim malakuta samawati wal ardhi, ajaibu za mbingu na ardhi. Manake ni kwamba alikunjuliwa akaziona ajaibu zote katika ardhi mpaka ardhi ya saba, kisha akakunjuliwa akaona ajaibu mpaka katika arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa hapa hapa duniani. Lakini angalia Mtume swalla sallam anasema alipofika katika Sidratil Muntaha, anamwambia Jibril pale Jibril alipomwacha atangulie, afi hadha almakam wa fi hadha almawdhi yatruku alkhalilu khalilahu, kwamba haikuwa mahala hapa isipokuwa Yule Khalil anamwacha Khalil wake, akamwambia lau takaddamtu bikadamaya lahtaraktu, lau nitatangulia mimi basi nitaangamia. Ko Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye ametekeleza ile haki al-ubudia, kwa sababu katika moja ya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni kutuonea huruma sisi, kutamani sisi sote tuingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi huyu asipendwe kuliko yoyote yule? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sikukupenda kitu isipokuwa nilikuwa ni mtumwa wake, ndicho alichokuwa akitueleza, kana kwamba kama kweli tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inatakiwa tumtumikie yeye pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutumikia hii dini, kufanya kazi alizozifanya Mtume ziende mbele. Mara nyingi Waislamu tumekuwa tuna tabia ambayo sio nzuri. Sisi tunataka dini ndiyo itunufaishe, sisi hatutaki kuipeleka dini mbele. Yaani mtu anataka dini imchangie yeye, hataki kuchangia dini ili iende mbele. Sasa kama kweli tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, rudi anza kufanya zile kazi za kuwa mtumwa wa Mtume, kupeleka dini yake mbele. Tumebakiza watu wawili, kisha turudishe maiki meza kuu hapa kwa ajili ya